Gari ya Fred Matiang'i imeanza safari. Matiang'i for President Kenya 2027. Hii ndio lineup yenye Wakenya wangependa ifanye kazi na Fred Matiang'i. George Natembeya, Martha Karua, Senator Methu, Edwin Sifuna, Babu Owino, Anthony Kibagendi, mama wa mjomba kutoka Githunguri, vile vile Caleb Amisi. Tunasema kuhusu Rigathi Gachagua, vile vile Kalonzo Musyoka, Kivutha Kibwana, tunasema vile vile Babu Owino. Kuna yule kijana mdogo kutoka Mumias mwenye amejenga KMTC, ametumia CDF kujenga KMTC. Yule kijana mdogo sana anaitwa Peter Salasya, sababu ya akili yake. Ningependa mtu kama huyu afanye kazi na Fred Matiang'i. Vile vile tuko na wamama wajasiri, hata kama Mama Charity Ngilu ako huko Ukambani, she's more reasonable than many, many ladies who are serving in this parliament. Vile vile tunamtaka Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu constituency, someone who has done work na imeonekana, because hii serikali ya Matiang'i ni ya kufanya kazi, si wale wanakuja kupatisha kufanya kazi hapa wanasimama. Daniel Manduku is a good leader, but ujulikane msimamo wako wa kisiasa unakuanga wapi. Usikanyage mara uko UDA mara uko ODM. Tangaza msimamo. You are a good person to work still with Fred Matiang'i. Riroba Timothy Bosire, ODM treasurer, ondoka hapo kwa hizo chama, ingia kwa kambi ya Fred Matiang'i. Vile vile Onyonka, Senator Onyonka, Richard Momoima, the best ever senator we have in the country, afanye kazi na Fred Okengo Matiang'i. Vile vile tuko na gavana Kimani Wamatangi kutoka Kiambu County, fanya kazi na Matiang'i. Tuko na gavana Irungu Kang'ata kutoka Murang'a County, jitokeze bayana, fanya kazi na Fred Matiang'i. Vile vile tuko na gavana kutoka Nyeri, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga atafanya kazi na Fred Okengo Matiang'i. Jamaa jicho pevu kutoka Mombasa, Mohamed Ali, Nyali constituency. Sababu moja muhimu najua yenye imefanya umeondoka UDA is because umeona Ruto haizi saidia taifa, na wewe ni mtu umekuwa ukimulika watu hawafanyangi kazi, na ushajua mapema kuwa Matiang'i ni mchapa kazi, na umejiondoa mapema ufanye kazi na Fred Okengo Matiang'i. Vile vile tuko na masenators kama Okong'o Omogeni, the best choice. Omtatah, wachana historia ya urais Kenya. Urais wa Kenya huwezi pata hivyo na kuongea kwa mdomo. Ingia kwa kambi ya Matiang'i. Matiang'i needs your energy, your skills, your wisdom, akuweke department fulani ubadilishe taifa. Tunakutaka huko. Tunataka Justin Muturi. Justin Muturi, you are a competent leader in Kenya. Matiang'i needs your services. Matiang'i is calling you for your services. We need you. Ingia kambi Matiang'i. You can still serve. You have served in serious dockets in this country. In the National Assembly as a speaker, as Attorney General of Kenya, na tumeona your competency. Sababu you can't work with thieves. Get out of that environment, ingia kwa Matiang'i. Matiang'i needs your services and the country is yearning for you. Ukuje wapatie services zenye zinatakikana. Kenya will change under Matiang'i leadership. Kuna viongozi wengi sana wenye sijataja hapa, kama mheshimiwa kutoka Homa Bay anaitwa Kajwang' Moses, the best ever senator we have in this country. Matiang'i needs you. Uingie chap chap, tufanye kazi mbele. Orengo, you are a good guy. Imefika wakati msisikize mzee kama mzee anang'ang'ana na vitu zake.
Kuja hapa, saidia taifa in another capacity. Matiang'i needs your services. So na mimi kama Enruche, mimi mwenyewe venye mnaniona hapa, mbunge mtarajiwa, yes, kwa National Assembly tutakuwa pale. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, Uhuru Muigai Kenyatta, the country needs you more than before. Usikae mafichoni, jitokeza hapa nje, saidia taifa, mlete uongozi mpya Kenya, msiache nchi iende kwa madogi. Tafadhali amkeni mapema. Nimewashukuru Wakenya. Zaidi ya hapo tunataka ma-Gen Z, zaidi ya hapo tunataka Generation Alpha, wa baba kwa wazee, tunataka kanisa, tunataka kila mtu, madaktari, civil servants wote, ingia hapa, professionals, saidia Matiang'i tubadilishe taifa. Asanteni sana na washukuru Wakenya. William Ruto, hawa wanaume watatu nakuambia hapa sahihi, hawa wanaume watatu, Raila Amolo Odinga, Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta, wamekupangia vizuri sana. Huwezi hapa, you can't run away. Na zaidi ya hapo utaongeza mahasla, utaongeza ma-Gen Z, utaongeza kanisa, utaongeza na wengine. Acha nikuonyeshe hapa, na hii nataka usikize kwa makini sana. Kwenda nyumbani ni lazima, sababu ile game imechezwa hapa hakuna venye utazuia. Kitu ya kwanza, Rigathi Gachagua amepangwa kuwa opposition wako wakati huu mpaka 2027. Rigathi Gachagua atakusukuma venye Raila Odinga alikuwa anafanya. Ile kazi Raila Odinga alikuwa anafanya ya opposition imepewa Gachagua, atakusukuma vilivyo. Uhuru Kenyatta wamekubaliana atafute pesa, amobilize dynasties, matajiri waungane waweke pesa pamoja. Rigathi Gachagua aendelee kukosoa, usikae na umaarufu Kenya. Raila Odinga ameambiwa ingia kwa serikali ya Ruto, weka watu wako, ondoa wale watu werevu wako kwa serikali ya Ruto. That's why Justin Muturi ametemwa nje, Rigathi mwenyewe alitemwa nje, Ndindi Nyoro ametemwa nje, Cleophas Malala mwenye alikuwa kwa chama ya UDA ametemwa nje. Raila ni mwerevu sana kisiasa. Odinga is very intelligent politically. I can tell you this and you can apply your science and everything, your schemes to confirm this message. Odinga is wise politically. Anajua jinsi anapanganga timu. That's why unasikianga mzee anasemanga fulani na mpira, fulani na mpira. Anajuanga ku identify a team. Hawa watu wote wanaondoka kwa serikali yako sasa hivi, wote kutoka Kenya Kwanza. Hii ni plani ya Raila Odinga, na kuna mahali wanakuwa received kwa Rigathi Gachagua. Uhuru anaendelea kutafuta pesa ya the preferred candidate of these three men, Raila, Gachagua and Uhuru Kenyatta. Ile mpira inapangwa ama ile mechi Odinga anapanga, utang'atuka mamlakani. Ushaijiuliza mbona Orengo anaongea lugha yenye ni ya kukejeli Ruto, kukosoa serikali na yeye ako kwa broad based government? Ushajiuliza kwa nini Sifuna, Secretary General, Raila Odinga hajamuondoa mamlakani mpaka sasa hivi, lakini anaendelea kukosoa serikali na Raila anaketi pale na wewe uko hapo na hakuna disciplinary action inachukuliwa kwa Sifuna? Those guys have Odinga's blessings. Sasa hivi mahali Raila amefikia, ameingiza watu wake kwa serikali yako. Hakuna chenye unaweza, huwezi muondoa, huwezi ondoa watu wake, sababu ukiondoa watu wake, unajua sasa una breathe the political oxygen ya Raila Odinga. Odinga akiamua kuondoa hivi, we utazama. So Odinga alijua nitamfix, nimfikishe mahali fulani. Nikifikisha Ruto mahali fulani, hata akitaka kuniondoa, yeye ndiye ataumia. Hapo ndio Raila Odinga amekufikisha. You can't deal with Odinga now. You can't deal with Gachagua. Acha nikuuliza hapa swali moja, William Ruto. Unajua kwa nini huwezi piga Gachagua? Huwezi malizana na Gachagua. Unajua kwa nini? Unajua sababu Gachagua ako na blessings za Raila Odinga. He's enjoying the protection of Raila Odinga. Na Gachagua is also enjoying the protection of Uhuru Kenyatta. Those two guys. Hiyo ndio inafanya Gachagua anazungumzanga na ako na uwezo. Ushajiuliza mbona Gachagua ako na energy kukosoa wewe na serikali yako? Ni sababu anajua ako na watu wenye wako very strong behind him. Elewa hiyo kitu. Unaweza kuwa uko kwa siasa sababu Gen Z walikuchanganya.
Wakakupeleka kwa mtaro, hujaitoka huko. Odinga akatake advantage, akaingia kwa hiyo serikali ndani kabisa na atakumaliza. That's why ukisikia watu wanasema Ruto must go, this is not even the narrative from the people of Kenya. It's a narrative from these three men, Raila Odinga, Gachagua and Uhuru Kenyatta. They must make you a one-term president. Actually, the better it can be is, or the better worse for you is, kama basi hatamaliza one term president, unaweza katishwa kabla 2027. Lakini the better for you is just only a one term president. You can't go beyond that. The guys who have decided this are dynasties and they are taking advantage of the rebellion yenye iko kwa wananchi sahi ambao wako kinyume na wewe. So whichever way, whatever method, Ruto, you will not survive this. Enemies are in your government. Others are outside government. You will face it hard. Nimekuambia